Bwana Yesu asifiwe wapendwa, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi jina langu Mama Fifi. Nataka leo tuongee maneno ya Mungu, na kabla hatujaanza kuongea maneno ya Mungu tuombe. Mungu Baba, katika jina lako Yesu Kristo, niko mbele zako. Mtakatifu Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu zote, uliyeziumba mbingu na nchi, ninakushukuru Bwana kwa neema na upendo wako. Asante Mungu mkamilifu, Mungu mwenye nguvu zote, uliyeziumba mbingu na nchi. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakuja mbele zako ni kwa ajili ya kuzungumuza na watoto wako. Nataka leo Bwana tujifunze neno lako pamoja na wapendwa wako, kwa kuwa Kristo neno lako linasema ya kwamba ulikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi kusudi wafungue na kuwaweka huru. E Mungu mtakatifu, ninaombea neno lako, wale wote watakapolisikia neno ili Bwana lipate kuwafungua na kuwatosha katika vifungo vya giza. Asante Bwana Yesu, kwa kuwa neno hili si langu, bali ni neno lako mwenyewe. Zungumza na walio wako, kwa kuwa mimi ni chombo tu. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tena niko mbele zenu. Nataka leo tuongee tena neno la Mungu pamoja, na neno letu lenye tutaongea leo ni neno lenye linasema Mkristo ni nini? Maana ya Mkristo ni nini? Nataka leo wapendwa watu ya Mungu tujifunze pamoja maana ya Mkristo ni nini? Kuitwa Mkristo ni nini? Mkristo ni kwenda kanisani? Mkristo ni kubatiziwa? Mkristo ni kuhubiri maneno ya Mungu, ama ni kuenda kukanisa, ama ni kuimba, ama ni kutoa sadaka njo kukuitwa Mkristo? Tutajiuliza sisi wote pamoja, kila mtu mwatasikia neno hili ajiswali ye mwenyewe, aikale chini, ajiulize maana ya kukuwa Mkristo ni nini? Maana ya kukuwa Mkristo ni nini? Kila mtu ajiulize kukuwa Mkristo, maana ya Mkristo ni nini? Ili jambo nilikuwa niko najiuliza mie hii neno, maana ya Mkristo. Kuitwa Mkristo ama kukuwa Mkristo ni kukuwa namna gani? Kukuwa Mkristo manake tuko watoto wa Yesu Kristo, tuko watoto wa Kristo. Ndio maana ya kuitwa Mkristo. Kama tuko wa Kristo, tunasema sisi tuko wa Kristo, manake tuko watoto wa Yesu Kristo. Tunapaswa tembea sawa sawa vile Yesu Kristo alitembea, tunapaswa kuishi kama vile Kristo aliishi, tunapaswa kufata mwenendo wa Kristo. Tunapaswa kufata mwenendo wa Kristo, tunapaswa kufata maongezi ya Kristo, tunapaswa kufata tabia za Kristo. Njoo kukuwa Mkristo. Mkristo ni kufata njia za Kristo. Mkristo ni kuenenda sawasawa na vile Kristo alikuwa naenenda. Mkristo ni kutembea munjia za Kristo. Mkristo haiko kwenda kukanisa, Mkristo haiko kubatiziwa, Mkristo haiko kukuwa tunaenda kukanisa, tunafanya kazi ya kanisa, njo kukuwa Mkristo bapendwa. Hapana. Mkristo ni kuishi maisha ya Ukristo, ni kuishi sawasawa na neno la Mungu, ni kutembea muzile njia zenye Yesu Kristo alikuwa anatembelea. Zile tabia zenye Yesu Kristo alikuwa naishi, njo tabia zenye tunapaswa kuishi ndani, kusudi na sisi tukue wa Kristo, kusudi tuitwe watoto wa Kristo. Mkristo haiko ujina tu, ndugu wapenzi. Na wakati yenye Kristo atarudia kudunia tena kukamata kanisa, atakia kukamata njo wa Kristo. Hapana ba Kristo wa jina. Hapana ba Kristo tu wa kuvala. Ukristo tunavala. Batu mingi leo bako banavala Bukristo kama vile sagisi tunavalaka nguo. Unaenda tu unabatiziwa mu maji mengi, unakuwa unaenda kukanisa au unakuwa unaimba pale unaanza jiita uko Mkristo. Hapana bapendwa, ila haiko njo Bukristo. Bukristo ni kutembea munjia za Kristo. Bukristo ni kujikana, ni kujikana sawasawa na gisi maandiko nasema. Ni kujikana, tunatembea munjia za Kristo, tunatembea matendo ya Kristo, tunafata njia za Kristo. Angalia ba mitume Bamitume ba zamani bote, batumishi ya Mungu ba zamani bote, wakati Yesu Kristo alitoka kudunia, wakati Yesu Kristo alitoka kudunia, bale bamitume bake bote balifata zile njia zake, bakafata ile matendo yake, vyote venye alikuwa nafanya bakavifanya, njia yote yenye alikuwa napitia bakaipitia. Kama ni kuombea watu baliombea watu, kama ni kuponesha wagonjwa waliponesha wagonjwa. Balifata njia za Kristo sawasawa na gisi Kristo alikuwa anatembea. Hawakuvala Bukristo tu ya kuvala. Batumishi ya zamani balijua kama mtu kukuwa Mkristo ni kujikana, ni kujikana sawasawa na gisi neno la Mungu linasema. Aseme tujikane. Kujikana ni kuacha vile vitu vyenye ulikuwa unapendaka. Kujikana ni kuacha vitu vya dunia, ni kukatala vitu vya mdunia. Njo kukujikana ile. Tuache maraha za mdunia, tuache matama za vitu vya dunia. Njo kujikana ile, unajikana unakuwa Mkristo. Unatembea sawa sawa na Kristo. Yesu Kristo alikuwa kudunia wapendwa, hakukuwa na tamaa ya vitu. Yesu Kristo hakukuwa na tamaa ya manyumba. Yesu Kristo hakukuwa na tamaa ya magari. Yesu Kristo hakukuwa na tamaa ya kitu. Na sisi wakati tunajiita tuko wa Kristo, tunapaswa tuishi sawasawa na Kristo, tunapaswa tutembee sawasawa na Kristo. Twende ndani ya maandiko wapendwa. Tusome mumu maandiko mkitabu kya tunasoma Ufunuo 3:15. Tusikie gisi hapa Ufunuo 3:15 inasema.
Jua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungelikuwa baridi au moto. Hivyo kwa kuwa u uvuguvugu, kwamba wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Mnasikia hapa aseme kwa kuwa sisi ni wavuguvugu, kwa kuwa wewe ni mvuguvugu, aseme Kristo atakutapika utoke mkinywa yake. Atakutapika utoke mkinywa yake. Hii yenye tuko tunasema tuna nani, tuko tunaenda kwa kanisa, tuko tunaenda kwa kanisa, wengine tunakuwa waimbaji, wengine tunakuwa ba diakre mkanisa, wengine tunakuwa waombaji, wengine tunakuwa ba pastere, wengine wanakuwa sijue banani, lakini tabia zetu za ndani hazijabadilika wapendwa. Tabia za ndani hazijabadilika. Hapa Mufunuo 3, Mufunuo 3:15 inasema aseme kwa kuwa tuko wavuguvugu, Yesu Kristo atatutapika tutoke mkinywa yake, sababu tuko wavuguvugu. Tuko na zaraulisha jina la Kristo, tuko na tukanisha jina la Kristo, hatutembee sawasawa na Kristo, hatutembee mu maneno ya Kristo wapendwa. Tunajivika Bukristo ya bongo, tunajivika Ukristo ya jina. Hatuko Bakristo, tunavala Bukristo kama vile ni koti, tunavala Bukristo kama vile ni nguo tunavala. Lakini ndani, wakati Kristo kuna tuchunguza, wakati Kristo kuna tuangalia ndani, anakutana kama hatuko Bakristo. Bapendwa batu ya Mungu, hizi verse zenye mimi niko nasoma hapa, mtu mwingine na wewe ukisikiliza hii video, ukamate hizi verse uzisome. Uzisome usikie kama neno la Mungu linasema nini. Usikie ndani ya kitabu cha Mungu mnasema nini. Aseme kwa kuwa wewe ni mvuguvugu, nitakutapika utoke kinywani mwangu. Tuendelee kusoma.
Kwa maana unasema, mimi ni tajiri, nimejilimbikizia mali,
Hapana. Tutasoma tu ikenze na seze tu.
nayajua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi
Mimi najua aseme mimi najua matendo yako, ya kwamba wewe si baridi wala si moto. Manake Mkristo hauko Mkristo, hauko baridi na hauko moto. Banakosa bakukamatie wapi? Tunakosa kama tukutie wapi? Hauko baridi na hauko moto. Hauko Mkristo, hauko mpagani. Mugulu moyo iko kwa Kristo, mugulu ingine iko mudunia. Batu ya Mungu. Biblia inatuambia seme Yesu Kristo atatutapika. Yesu Kristo atatutapika wapendwa. Kristo atatutapika.
wala si moto. Afadhali ungelikuwa baridi au moto. Hivyo kwa kuwa u uvuguvugu, kwamba wewe si baridi wala si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Nasikia aseme kwa kuwa wewe si moto, wewe si baridi si moto, nitakutapika utoke kinywani mwangu.
Yesu Kristo asema atamutapika ule mtu mwenyeko mvuguvugu, ule mtu mwenyeko kipande mweko kwa Kristo, kipande ingine iko kwa dunia. Yesu Kristo asema atamutapika atoke ndani ya kinywa chake. Batu mingi leo ni banajiita ni Bakristo, wengine banajiita sijui ni batumishi, wengine sijui banavala utumishi, wengine banavala bupastere, wengine banavala budiakre, wengine wamevala buombaji, wengine wamevala buimbaji. Lakini Kristo wakati kunaangalia ndani yetu, wakati Yesu Kristo kunatuchunguza, wakati Yesu Kristo kunatuangalia, anakutana kama tuko wavuguvugu, tuko wavuguvugu, hatuna msimamo. Na njo maana na njo wakati mingi uko nakutana Bakristo mingi wanayala ndani mapepo hivi, mapepo zinayala ndani watu, kwa sababu tuko nusu kwa Kristo, tuko nusu kwa shetani, tuko nusu kwa Kristo, tuko nusu kwa shetani. Batu ya Mungu tujiangalie. Bakristo, watu ya kwenda mbinguni tujichunguze. Hatuna tena muda kupoteza. Yesu Kristo kwa kumulango anarudia kukamata kanisa. Yesu kuna kukia kamata kanisa, wapendwa. Maandiko yako natuambia kila siku tujitayarishe, tujitayarishe, tujitayarishe. Tujitayarishe. Bwana harusi kwa kumulango anakuya kamata bibi harusi. Ujikaze we mpendwa mwenzangu, we Mkristo mwenzangu ambaye ulishakabatiziwa kwa maji mengi. Tafuta kujua kweli, tafuta kujua kweli ya neno la Mungu. Usiendelee kubakia katika Ukristo wa jina, usiendelee kubakia katika Ukristo wa kubandika tu. Ingia ndani ya Kristo kwa haki na kweli. Ingia kindani ndani. Ingia we wote migulu yote miwili, we wote na kiwiliwili. Ingia ndani ya Kristo. Ingia ndani ya Kristo. Fata neno la Mungu mpendwa. Tengeneza maisha yako. Tubu dhambi zako za zamani kusudi Kristo akupokee, kusudi Kristo akurehemu, kusudi Kristo asikuache wakati ya unyakuo. Tusome tena na tusome ingine verse hapa. Tunasoma mu Wagalatia 6:4. Tutaanzia hapa ku 3.
Anajidanganya mwenyewe. Lakini kama mtu yeyote akijiona kuwa yeye ni bora na kumbe sivyo,
Nasikia kama mtu akijiona yeye ni bora na kumbe sivyo,
basi mtu huyo anajidanganya mwenyewe.
mtu huyu anajidanganya mwenyewe. Haunidanganye mimi, haujidanganye, haudanganye pastere, haudanganye mtu fulani. Unajidanganya we mwenyewe mpendwa. Wakati uko unajiona unasimama, kumbe hausimame, kumbe ulishakaanguka na haujui. Kumbe ulishakaanguka. Wewe uko unajiona sasa mimi niko Mkristo, uko unajiona mimi niko naenda mbinguni, kumbe ulishakaanguka mpendwa. Aseme unajidanganya we mwenyewe. Hapa kwa Galatia 6:3 ndio vile kunasema.
Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe,
Aseme kila mtu apime kazi yake mwenyewe. Kila mtu ajipime. We peke jiweke kumunzani mpendwa. Jiweke kumunzani, usichunge mtu mjua kutie kumunzani. We kama unajua uko Mkristo wa kwenda mbinguni, unajua uko mtoto wa Mungu unataka uende mbinguni, we peke ujitie kumunzani. Jipime we peke. Ingia ndani ya roho yako we peke ujichunguze. Angalia kitu gani venye unafanyaka. Angalia maneno gani yenye unaongeaka. Angalia matendo gani yenye unafanyaka mbele ya watu wengine. Angalia mivalio yako na valaka modele gani. Unaishi modele gani na majirani? Unaishi modele gani na bandugu ni mfamie? Mpendwa, aseme tujiangalie, kila mtu ajiangalie.
ndipo aweze kujisifu bila kujilinganisha na mtu mwingine.
Aseme ndipo ule mtu aweze kujisifu, usijilinganishe na mtu mwingine. Wagalatia 6:3 na tunasoma 3 na 4. Aseme usijilinganishe na mtu mwingine mpendwa. Ujipime we mwenyewe. Uangalie kwa kweli mimi naenea, kwa kweli mimi nastahili wakati ya unyakuo ndanyakuliwa. Eske mimi nastahili mie kabisa kunyakuliwa? Mimi nastahili kwenda mbinguni mie? Kwa kuwa maandiko yanatuambia watu wa Mungu, watakatifu ndio wataenda mbinguni. Mbinguni hakutaenda mwenye dhambi. Mbinguni hakutaenda mtu mwenye dhambi. Watakatifu ndio wataenda mbinguni. Kila mtu asema ajipime. Ndio vile Mungu wa Galatia 3 wanatuambia kila mtu apime kazi yake. Pima kazi yako mpendwa. Angalia vitu vyenyewe unafanyaka, eske utaenda mbinguni? Angalia kazi zenyewe unafanyaka, eske unastahili kuingia mbinguni? Angalia masemi yako yenyewe unaongeaka, eske unastahili kunyakuliwa? Mpendwa, mivalio yako wewe sa vile mama Mkristo, sa vile baba Mkristo, jipime we mwenyewe, uangalie kazi zako, uangalie masemi yako, angalia matendo yako, angalia kuishi yako na bandugu, kuishi yako na bajirani. Pima kazi yako, jiangalie we mwenyewe. Mbinguni hakutaingia kinyonge.
Kinyonge hakitaingia mbinguni mpendwa. Yesu Kristo kwa kumulango anakuya kamata kanisa. Yesu Kristo kwa kumulango anakuya kwa kanisa. Tujipime wapendwa, tupime kazi yetu. Jipime, jiangalie, mimi nastahili? Mimi niko Mkristo, natembea sawasawa na Kristo? Ibu Kristo ya kuvala saa vile tunavala kama nguo, tuitoshe wapendwa, tutaangamia. Tutaangamia, tutaenda pabaya. Yesu Kristo hataki mwanadamu hata mmoja apotee. Yesu Kristo hataki mwanadamu hata mmoja apotee. Na ndio maana alitoka mbinguni akakuja akakufa kumsalaba kwa ajili yangu mimi na wewe mpendwa, kusudi tutubu dhambi zetu, akatufungua kutoka katika vifungo vya giza, akatufungua kutoka katika mazambi za laana, vifungo vya laana, kusudi tuende mbinguni. Maandiko yanakuambia ndani ya Wagalatia sema ujipime. Ujipime, uangalie kazi yako ndugu yangu. Angalia kazi yako mpendwa. Angalia gisi uko unatembea na Mungu. Angalia gisi uko naishi na Mungu. Kama ulikuwa unatembea na Mungu mumizaa, kama ulikuwa unafanya kama mizamu vitu vya Mungu, kamata decision leo mpendwa. Yesu Kristo anakuya. Yesu Kristo anakuya. Iko kumulango. Atakuya, anaweza kuya leo, anaweza kuya kesho. Hatujue atakuya siku gani. Maandiko yanatuambia sema atakuja kama mwizi. Hata tuambiaka siku atakuya, lakini alitupatia kama esinyi. Alitupatia kama esinyi. Hizi maesinyi ni mimi napendaka nilikuwa nazirudilia kila siku. Wakati uko nazisoma kila siku, uko nazirudilia. Uko nazisoma, uko nazirudilia, njoo utajua kama tunafikia wapi. Utajua kama tunafikia wapi wakati yenyewe uko nasoma, wakati uko nasoma hizi maesinyi. Leo sitagusa kwa hizi maesinyi za siku za mwisho. Hii nitaileta siku nyingine. Tulishaka isoma lakini niko nasikia tena tuparudilie. Tuangalie tuone dunia iko naelekea wapi wapendwa. Dunia iko naenda wapi? Dunia iko naelekea wapi? Dunia inaenda wapi? Kila mtu aseme ajiangalie. Mu Wagalatia 3:5, Wagalatia 3 3:15 na 16 inatuambia aseme kila mtu ajipime. Kila mtu ajipime ajiangalie. Tusome na tunasoma verse nyingine. Leo tutasoma maandiko ya mingi. Tutasoma maandiko ya mingi leo wapendwa. Yesu atusaidie. Wapendwa, kila mtu ajiangalie, kila mtu apime kazi zake. Tunasoma Yohana 3:16. Yohana 3 mstari wa tuanze hapa ku 15, tusome 15 na 16.
Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Aseme kila mtu mwenye atamwamini Yesu Kristo awe na uzima wa milele. Kila mtu mwenye atamwamini Yesu Kristo awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Aseme kwa gisi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawake wa pekee. Nikizani ile yote ile hii nani verse ba mingi wanaijuaka. Mungu alitupenda, Mungu alitupenda sisi wanadamu katika ulimwengu hii, akamtoa mwanawake wa pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kila mtu mwenye atamwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kama wewe uliamini Yesu Kristo, au kama ulimwamini kabisa Yesu Kristo, unapaswa kuwa na uzima wa milele. Na uzima wa milele hasio kumwamini tu, lakini umwamini na uheshimie malwa zake. Umwamini na umtembee sawa sana neno lake. Hapana tu kuamini mimi naamini Yesu Kristo kisha na uko naishi maisha ya uchafu. Usiseme mimi naamini Yesu Kristo uko naishi maisha ya dhambi. Hapana mpendo.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuuhukumu ulimwengu, bali kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa.
Unasikia? Kwa yeye Mungu hakumtuma mwanake kuhukumu ulimwengu, bali kupitia yeye Yesu Kristo ulimwengu upate kuokolewa. Tunapaswa kumfuata Yesu Kristo, tunapaswa kumwamini na kufata njia zake na kufata tabia zake na kufata comportement zake, njo tutaokolewa wapendwa. Hatutaokolewa tu aseme juu tulibatiziwaka, hatutaokolewa tu aseme juu tunaendaka mkanisa, hatutaokolewa tu aseme juu tunaombaka. Kuokolewa ni kuishi maisha ya utakaso, kuishi maisha ya kujitakasa usiku na mchana, kuishi maisha ya kumwogopa Mungu, kuishi maisha ya utakatifu. Njo tutaokolewa watu ya Mungu.
Njo tutaokolewa wapendwa. Tufate Kristo, tumufate. Tuingie tusome hapa kwa Mathayo nako tusikie Mathayo inatuambia nini. Tunasoma Mathayo 16:24.
Ni kikwazo kwangu. Moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Pale ndio tuko natafuta. Yesu akamsema
mtu yeyote akitaka kunifuata
mtu yoyote hapa kwa Mathayo 16:24, mtu yoyote akitaka kunifata,
ni lazima ajikane mwenyewe,
anasikia, mtu yoyote mwenye anataka kumfata Kristo lazima ajikane mwenyewe. Manake ujikane, ndugu mpendwa, ujikane. Sagisi bali batumishi ba Mungu balijikanaka zamani, balijikatala, bakakatala vitu vya mudunia. Bali balikuwa na mashamba, balikuwa wanauzisha mashamba zabo, banaleta banakuya banapartage wote pamoja mkanisa, banagabulana kidogo kidogo, ule mwenye hana banamupa. Hakuna mwenye alikuwa akasema mie niko na nyumba yangu, hakuna mwenye alikuwa akasema mie niko na magari zangu, hakuna mwenye alikuwa akasema mie niko na utajiri yangu. Hapana, bale watumishi ya zamani tunapaswa fata tabia zao, tunapaswa fata comportement zao wapendwa. Batumishi wa Mungu wa zamani, wakati Yesu Kristo alipanda kwenda mbinguni, bali bakia biko wanafanya kazi, bali jitoa, bakaacha kutafuta mali ya dunia, bakaacha kutafuta utajiri, bakaacha kutafuta vitu vya dunia, bakajitoa juu ya kazi ya Mungu, wakakuwa tayari kukufa, bakaitika kukufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya neno la Kristo. Na juu balijitoaka ile kujitoa yao yenye walijitoa, na ndio maana na sisi tulipokea Injili, ndio maana Injili ilifika kwetu, kwa sababu watumishi wa Mungu walijitoa, kwa sababu walijikana, kwa sababu walijikatala, ndio maana Injili ilitufikia wapendo. Leo hii uko nakutana watu ya Mungu, watu watumishi ya Mungu habataki kujikana juu kila mtu anajitafutia, kila mtu anataka kwe maarufu, kila mtu anataka kwe maarufu, kila mtu anapenda kwe na magari, kila mtu anapenda kwe na manyumba, kila mtu anapenda enjo aonekane. Mukanisa unakutana mukanisa ni makonkira banapenda baone minjo mina vala mzuri, minjo mina vala kama ngoza mzuri, minjo mina yaka vala, minjo mina kwa na gari za mzuri. Wapendwa, ile haitatupeleka mbinguni. Ile ni mashindano za Ibilisi. Ibilisi ndio analetaka ile mashindano ya vile kusudi tupotee. Ibilisi ndio analetaka ile mashindano kusudi tuende kuzimu, kusudi tuende mwa ile moto. Ile moto haikuandaliwa juu ya mwanadamu, watu wa Mungu. Ile moto iliandaliwa juu ya shetani na watu yake. Ile moto haikukuwa moto ya mwanadamu. Haikukuwa moto ya mwanadamu ile moto. Wapendwa, tuendeleshe kusoma hii verse.
na auchukue msalaba wake.
Aseme kila mtu mwenye anapenda kumfuata Kristo ajikane mwenyewe, amjikane, achukue msalaba wake amfuate Kristo. Ndugu mpendwa, ujiangalie wewe na mimi, ujiangalie, tuangalie kweli kama tulijikana, tulijikatala, tukamfuata Kristo. Tulijikana bapendwa, tulijikana. Mathayo 16:24. Aseme kila mtu ajikane, achukue msalaba wake amfuate Kristo. Ujikatale. Jikatale, ukatale vile vyote vinyo unaonaka vya mzuri, vile vyote vinyo ulikuwa unaonaka ni vya mzuri. Wewe ulikuwa unaona manyumba njo za mzuri, magari tuniuze magari, nitumike nikuwe mzuri, nikuwe tajiri. Aseme tujikane, tujikatale vile vyote, tujikatale, tumufate Kristo, tuchukue msalaba wetu. Tuchukue msalaba wetu, tukubali kutukanwa, tukubali kuuawa, tukue tayari kuuawa, tuitike kifo juu ya Kristo. Batumishi ya Mungu wa zamani banduku balikuwa wanakufa. Ukisoma mule mu Matendo ya Mitume, gisi wale watumishi ya Mungu walikuwa wanabaua, gisi walikuwa wanaemiri kukufa juu ya kazi ya Mungu. Habakukuwa na manyumba, habakukuwa wanatumika seme tuuze magari, habakukuwa wanatumika seme tukue wa maarufu, lakini walikuwa wanaenda. Mtumishi wa Mungu atatembea kose kilometre 100 kusudi apeleke injili, Kusudi apeleke neno la Mungu. Lakini ukiangalia watumishi wa leo, mtumishi wa leo wakimuita kuya tuhubirie neno la Mungu, anaanza baambia munitumie transport. Kama hamuyamtumia transport hata toka. Anabaambia mie mbele nitoke hapa, mie munitumie 3000 dolari, munitumie 2000 dolari, njo mbele, njo mbele nikuye. Bapendwa, tunaenda mbingu ya nani? Mbingu ya nani tunaenda? Watumishi ya Mungu, tunaenda mbingu ya nani? Batumishi ya Mungu, wanaume na wanamke, tujichunguze, tujiangalie, tunamtumikia Mungu namna gani? Maandiko yanatuambia tujikane, tujikane, tujitwike msalaba wetu, tumufate Kristo. Batumishi ya Mungu ba zamani balikuwa banatembea makilometre na makilometre, bako banapeleka injili, bako banapeleka neno la Mungu. Habakukuwa banalombaka matransporo, habakukuwa banasema nyie kule mtutumie transporo mbele tukuye. Habakukuwa nafanya vile bapendwa. Habakukuwa wanaombea mgonjwa, wanaombea mgonjwa, we mgonjwa mbele nikuombee, nilipa kwanza pesa fulani, mbele nikuombee we mgonjwa, mbele nikuone, nilipe kwanza, lipa kwanza pesa fulani. E bapendwa, tunaenda wapi? Jehanamu haikuumbiwa juu ya mwanadamu, batu ya Mungu. Jehanamu haikutengenezewa juu ya mwanadamu. Tutubu zambi zetu, tutengeneze. Kila mtu ajiangalie mahali ambako hakutembea mzuri na Kristo. Angalia mahali kote kwenye ulianguka. Angalia kwenye hakutembea mzuri na Bwana. Utengeneze, utubu maisha yako. Yesu Kristo kwa kumulango anakuja, atanyakua watakatifu tu. Bale ambao walikubali kujikana, bale ambao walikubali kubeba msalaba, njoo wenye Yesu Kristo atanyangula. Tuendeleshe kusoma hapa hii verse.
Anifuate. Kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza,
Nasikia, yoyote anayetaka kuokoa maisha yake ataipoteza. Kama unataka kuokoa maisha yako ni utaipoteza. Mbegu njoo kuiokoa.
lakini yeyote atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata.
Unasikia? Ule mwenye atapoteza maisha yake kwa ajili ya Kristo, ule mwenye atapoteza maisha yake kwa ajili ya Yesu Kristo, upoteze maisha yako, upoteze mali yako, upoteze wakati yako juu ya Kristo, aseme utaipata, utakuwa umeiokoa maisha yako. Wapendwa, tujiangalie, tujiangalie gisi tulikuwa natembea na Bwana.
Kwa maana itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote
Tujichunguze. Nasikia aseme itakufalia nini mwana mtu kupata ulimwengu wote mzima, upate hii dunia yote mzima, mali yote ya dunia yote kwe yako, magari zote zikwe zako, manyumba zote zikwe zako, na kisha upoteze nafsi yako milele.
lakini akayapoteza maisha yake? Au mtu atatoa nini badala ya maisha yake?
Utatoa nini badala ya maisha yako mpendwa? Maisha yako ni ya lazima kushinda vile vitu. Maisha yako ni ya lazima kushinda mali. Maisha yako ni ya lazima kushinda magari. Maisha yako ni ya lazima kushinda manyumba. Mpendwa, aseme mtu mwenye atapoteza maisha yake hapa kudunia, aseme utaiokoa, utakuwa umeokoa maisha yako. Angalia mahali gisi unasimama na Kristo. Angalia Bukristo yako mpendwa. Angalia gisi unasimama na Kristo. Jiangalie, ujichunguze. Uchunguze Bukristo yako mpendwa. Uchunguze Ukristo wako.
Kwa maana Mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, naye ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Mwana wa Adamu wakati atakuja katika utukufu wake na malaika zake, ndipo atamulipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Mpendwa, wewe matendo yenyewe ulikuwa unafanya ndio utalipwa. Kama wewe ulikuwa unaenda kukanisa juu jioneshe, ulikuwa unaenda kukanisa wakuone wewe ndio na vala, ulikuwa unaenda kukanisa jioneshe wewe ndio uko na gari ya mzuri, mpendwa, utalipwa. Aseme watakulipa, na ile kukulipa yenyewe watakulipa, ndugu mpendwa, itakuwa kilio na kusaga meno. Ile kukulipa yenyewe watakulipa itakuwa kulia na kuomboleza, ndugu mpendwa. Tungali na wakati, ndugu yangu, mimi na wewe tujichunguze, mimi na wewe tupime maisha yetu, tupime Ukristo yetu, tuangalie jinsi tuko tunatembea na Kristo, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze maisha yetu mpendwa, tutengeneze maisha yetu mpendwa, na kusi kwa upendo wako Kristo, na kwa upendo wa Kristo. Wewe na mimi tujichunguze, tujiangalie. Angalia mahali kwenye ulianguka utengeneze. Angalia dhambi zenye ulifanya uzitubu mpendwa. Utubu dhambi zenye ulifanya ndugu yangu. Kama ulikuwa unaenda kukanisa kufanya mizaa, ulikuwa unaenda kukanisa juu wakuone, ulikuwa unaenda kukanisa juu ukutanane na watu, ulikuwa unaenda kukanisa juu waone wewe ndio wa mzuri. Ndugu, acha ile mzaa. Ile mzaa inaisha.
Hatuna tena wakati ya muzaa kanisa, hatuna tena wakati wa kufanya muzaa ndani ya neno la Mungu. Tusimame katika utakaso na utakatifu, tutembee katika neno la Mungu, tujitakase, tutubu zambi zetu za zamani. Ndugu mpendwa, tafuta mtumishi wa Mungu, tafuta mtumishi wa Mungu mpendwa. Kama wewe unasema mie niko hapa nilishapita mzambi za mingi, lakini sasa ndaenda tubu kwa nani? Ndugu mpendwa, nitafute kwa namba zangu, ndakuelekezea mahali kwenye utatubu mpendwa. Yesu anakuja, iko kumulango, anakuja na ujira mikononi, atamlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Yesu anakuja kwa mlangoni, anasema mtubu, anasema tutubu sisi sote, wamama na wababa tutubu, wakubwa na wadogo tutubu. Anataka we na mimi ndugu yangu tutubu, njoo akuje. Dalili zote zilishaonekana. Ndugu mpendwa, wakati ndapata muda tutasoma ile kitabu ya nani, ile kitabu ya Mathayo, tutaisoma yote ile 24 yote tutaisoma mpaka tunaimaliza. Tusikie zile dalili zote zenye Yesu Kristo alitupatia pale. Tutaangalia eske ya wapi yenye hayatimilika, ni ya wapi yenye hatuyaona. Zile sinye zote Yesu alikuwa anatupatia, ya wapi yenye hayatimilika? Zote zilishatimilika, zote zilishaonekana. Ndugu mpendwa, wewe na mimi tujichunguze, wewe na mimi tutubu zambi zetu. Angalia bwa ndugu yangu, vyote venye ulishakapita amu. Angalia tangia uko mtoto, tangia uko mtoto wenye uko nafahamu. Angalia vitu gani venye ulishakafanya. Zile zambi ziko kudepo mpendwa, ziko kudepo, hawezi enda mbinguni. Hata kama leo unajiita uko bishop, hata kama leo unajiita uko mchungaji, hata kama leo unajiita uko mama muombaji, kama zile zambi hauyazitubu kwa mtumishi wa Mungu, zile zambi haziwezi kutoka mpendwa. Zile zambi ziko kudepo, ziko zikina kuchunga ile wakati ya kufa, ile wakati ya hukumu yako, zile zambi zote watakutilia zozote pale. Unaanza kujiona, unaanza kujiangalia vyote vilifanyaka. Kama ulivifanyaka ungali mtoto mdogo, kama ulivifanya ulishakuwa na akili, kama ulivifanya ulishakuwa mtu mkubwa, kama ulivifanya uko mzee, vyote venye ulifanya, kama gisi ulikuwa unaenda kwa balozi, ulikuwa unaenda kubufumu, ulikuwa unatamani banani, uko naenda unazini na wanaume ba watu, unazini na wanamke na babibi ya watu. Ndugu yangu mpendwa, kama kabla haujatubu zile zambi, kuziungama mbele ya mtumishi wa Mungu, zile zambi haziwezi kutoka. Zile zambi haziwezi kutoka, ziko kudepo, ziko kudepo. Batu mingi sana benye balikomalia, kwa mfano anakomala alikuwa mtoto wa mchungaji, kwa mfano alikomala mwabo walikuwa Bakristo, alikuwa tu anaendaka mkanisa tangie kwa mtoto, anaendaka mkanisa, anaenda mkanisa, anangona komala mwa ile ritme, bana mubatiza vile vile, anaendelea tu vile vile. Kesho na anapenda kwe pastor, anapenda kwe mchungaji, anapenda kwe mama kiongozi, anapenda kwe mama mjakazi, iko vile vile, haya pitiaka kutubu, haya pitiaka kutengeneza, iko tu vile vile. Ndugu mpendwa, zile zambi ziko kudepo, ziko kudepo, zinawekewa. Ile siku ya rendezvous mpendwa, utajiona, utajiona, utajiuliza, mbona nilikuwa naomba, mbona nilikuwa naenda kukanisa, mbona nilikuwa naenda pale mbele mimi natubu, mbona Bwana nilikuwa napiga magoti mshambure yangu mimi natubu zambi zangu. Sasa tena hizi zambi unanionyesha zo na nishaka zitubu. Ndugu mpendwa, kutubu ni kwenda kutubu mbele ya mtumishi wa Mungu. Tafuta mtumishi wa Mungu ule mwenye anasimama ndani ya kweli. Tafuta mtumishi wa Mungu ule mwenye naye alishaka takasika kwa damu ya Yesu Kristo. Ule mtumishi wa Mungu mwenye alishaka kusamehewa, mwenye naye alipitaka ndani ya kipindi cha kutubu, akatubu naye dhambi zake zikatoka, mwenye anaongeaka na Mungu. Njoo mwenye wendo onane naye, umuelezee kila kitu kenye ulipitaka mtangia uko mtoto, utubu dhambi zako zote. Maandiko yanatuambia seme ungamaneni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi. Hauwezi kuungama dhambi zako mshambre yako wewe peke mpendwa. Hauwezi kuenda kusimama pale mbele kwa madhabahu aseme juu tu litia mikono yulu, juu litia mikono yulu ase dhambi zilitoka. Haziwezi kutoka mpaka uendo zikiri kwa mtumishi wa Mungu. Uzikiri uko na zitaya kama ulitoshaka mimba, kama ni mimba yenye ulitoshaka, kama ulitoshaka mimba kama ni 10 zote ifo nazisema. Usiseme tu nilitoshaka mimba, hapana. Ifo nazitaya. Kama ni 5 zolitoshaka, ifo zote nazitaya. Kama ulizini na wanaume ba watu, ndugu mpendwa, ifo yote nasema. Kama ni wawili ni watatu, bote ifo na bataya na kuenda unaungama kwa ule mtu. Ndugu mpendwa, Kama unasema weye semie sasa hapa mbone mimi nasikia hivi yenye huyu dada anasema, lakini sasa mimi ndaenda tubu kwa nani? Mbone sina kwenye ndaenda tubu. Ndugu yangu mpendwa, ndakupatia namba zangu kusudi utanitafuta we mtu, usinitafute juu ya kunitukana, usinitafute juu ya kunikritike mpendwa. Mimi siko mhubiri, tuko tunasaidiana katika safari ya kwenda mbinguni, ni kuongozana. Tuko tunaongozana msafari ya kwenda mbinguni. Namba yangu kama mimi nakupatia namba yangu, mimi siwapatie namba yangu juu nitukane wapendwa, siwapatie namba yangu juu nikritike. Na ule mwenye anajisikia kunitukana basi asante, atanitukana tu ni amina. Lakini mimi nawapatia namba yangu kusudi mwenye atapenda kutengeneza maisha yake anitafute, mimi ndamuelekezea, sio mimi ndio ndakutengenezesha. Ndakuelekezea kwa mtumishi wa Mungu mwenye atakutengenezesha dhambi zako, mwenye atakuongoza njia ya mzuri ya kuelekea safari ya kwenda mbinguni. Ndugu mpendwa, Mbele ya kumaliza tusome mkitabu cha Zaburi na njoo itakuwa kumaliza, ndio tutamaliza. Batoto ya Mungu, Yesu anakuya iko kumulango, anasema kila mtu atubu, kila mtu aungame zambi zake. Kuungama zambi ni kuungama mbele kwa mtumishi wa Mungu, hapana mshambri. Hapana kumshambure yako mpendwa. Zaburi 16:3. Tunasoma Zaburi 16:3. 16 mstari wa 3.
Wewe ndiwe Bwana wangu, pasipo wewe sina jambo jema. Kwa maana watakatifu walioko duniani ndio walio wa fahari ambao ni
Nasikia hii Zaburi 16:3 aseme kwa maana watakatifu walioko duniani ndio walio wa maana, make njo benye Mungu anapendezwaka nao. Bali watakatifu benye biko duniani njo benye Mungu anapendezwaka nao. Mpendwa, Mungu anajua kama mwa hii dunia mko watakatifu bako, watakatifu bako, bale benye biko banatakasa maisha yao usiku na mchana, bale benye biko banaungama zambi zao usiku na mchana. Hapana kusema oh, mwa hii dunia hamuna watakatifu, manake nyewe mnajiona mko watakatifu, manake nyewe mnajiona nyinyi mtaenda mbinguni na migulu. Hapana mpendwa, kwenda mbinguni hatuendake na migulu. Kwenda na mbinguni haiko kulala na kulamuka ndio utaenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni kuitumikia. Mbinguni ni kuitumikia, ni kuishi maisha utakatifu, ni kuishi maisha kutubu, kuishi maisha kuungama dhambi zako, ndio kwenda mbinguni. Kitabu cha Zaburi kinatuambia aseme kwa maana watakatifu walioko duniani ndio mimi napendezwa nao. Ndugu mpendwa, watakatifu bako mudunia na njo benye Yesu Kristo atakia kukamata. Batakatifu bako mudunia, Yesu Kristo atakia kuwakamata. Na wewe mpendwa, ujikaze kuwa ndani ya wale watakatifu, ujikaze kuwa miongoni mwa wale watakatifu ambao watakaponyakuliwa. Utengeneze zambi zako ndugu yangu, kwa kumaanisha kuziacha. Kutubu zambi kwa kumaanisha kuziacha. Ndugu mpendwa, tutubu zambi zetu. Batakatifu ni wale wenye wanaendaka wanajitakasa usiku na mchana. Batakatifu ni wale wenye wanatembea ndani ya boga ya Mungu, wale wenye wanajitenga na tamaa za dunia, wale wenye wanajitenga na vitu vya dunia, wale wenye wanajitenga na matamaa za dunia. Vitu vya dunia unajitenga navyo, unajitenga kabisa, unajisepare na vile vitu. Ndio Biblia inatuambia aseme watakatifu walioko duniani ndio Mungu anapendezwaka nao. Wakati Mungu anaangalia mudunia, anaangalia watakatifu wake biko mudunia, Mungu anajisikia kupenda, anajisikia kufurahia. Mukumbuke kitabu cha Ayubu wapendwa. Ayubu alikuwa mwanadamu sawa na sisi, aliishi duniani, ingawaje shetani alimjaribu, ingawaje shetani alikuja kumjaribu, lakini alikuwa mwanadamu kama na sisi. Aliishi maisha ya utakatifu. Na njoo wakati wa shetani alikuwa yuko nazunguruka zunguruka na kutanana na Bwana, Bwana anamwambia we shetani, wewe sikolimuona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia Bwana seme unajifuniaka Ayubu juu mpaka mali ya mingi. Bwana akamwambia seme hapana, haiko hata juu ya mali. Hata ile mali ukikamata atabakia tu kuwa mwaminifu kwenye niko. Ndio maana watakatifu bako mudunia. Musiko mnasema se kudunia hakuna watakatifu bako. Batakatifu bako bale benye bashajisepare na tamaa za mudunia, banajisepare na vitu vya mudunia, banajisepare na matama, banajisepare na vitu mbalimbali vya mudunia, banajisepare, banajitenga. Aseme mujitengeni, mtokeni katikati yao.
Ndio vile maandiko yanatuambia tunapaswa kutoka katikati, sisi waenda mbinguni tunapaswa kutoka katikati ya watu ya dunia, hatupaswa kutembea sawasawa nao. Mtu wa dunia anavala mini naona ivala, mtu wa dunia anavala pantalon naona ivala, mtu wa dunia anaenda ku klabu naona enda hako, mtu wa dunia anaenda sijue kama ni kubare naona enda hako. Mpendwa, na uko na jito kwa Mkristo, uko na jito naenda mbinguni. Mtu wa dunia anaenda ku plage naona enda ku plage. Mbingu ya nani utaingia mpendwa? Mbingu ya nani utaingia? Mbingu ya nani utaingia, dada yangu, mama yangu, kaka yangu? Maandiko yanatuambia seme tutubu dhambi zetu. Tutubu vile vyote vile tulipitia ndani, vile vyote venye tulikuwa naishi, vile vyote tulikuwa tunavifanya kwa kutokujua. Kuko vitu vingine vyenye watu wanafanyaka juu ya kukosa mafundisho. Vile vyote na mimi nilikuwa navipita ndani. Nilikuwa navipita ndani juu ya kukosa mafundisho wapendwa. Na niko najiita niko Mkristo, mimi naendaka kukanisa, mimi naombaka, lakini vile vyote nilikuwa navifanya. Nilikuwa navifanya ndugu mpendwa, kwa sababu ya kukosa mafundisho, kwa sababu ya kutokujua. Maandiko yanasema sema watu yangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Lakini wakati kama wewe ndugu mpendwa unataka ujue kweli ya Mungu, unataka ujue maneno ya Mungu, Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, ataangalia ile hamu yenye uko nayo, ataangalia ile kiu yenye uko nayo ya kumtafuta, atakuonesha kweli. Akiona kama wewe ndani yako uko na hamu, wewe ndani yako kuna ile kiu ya kumtafuta Bwana, ndani yako kuna ile hamu ya kujua kweli, Mungu atakusaidia, atakuonesha njia yenye utapitia kusudi ujue kweli. Na wakati utajua kweli, ile kweli itakuweka huru mpendwa. Biblia inatuambia seme mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Tukue kama vile si watu wa kwenda mbinguni, tunapaswa kujitenga na dunia wapendwa. Si watu wa kwenda mbinguni, tunapaswa kujitenga na dunia. Hatupaswi kuishi kama vile wapagani wanaishi. Hatupaswi kuishi kama vile wapagani wanaishi. Sie tuko difera. Mtu wa kwenda mbinguni unapaswa kuwa difera. Hamupaswi kufanana na mpagani mpendwa. Hamupaswi kufanana na mpagani. Tutoke mu Bukristo ya kimwili. Tutoke mu Bukristo ya kimwili wapendwa. Mtu yoyote mwenye anajua mimi niko Mkristo na mimi nataka siku moja niende mbinguni, toka mu Bukristo ya kimwili. Toka mu Bukristo ya kimwili ndugu mpendwa. Kuko Bakristo wale Bakristo wenye wanaishi katika Ukristo wa kweli, na kuko Bakristo wale wa kimwili. Unaendaka kukanisa, ulishaka batiziwa na unaimbaka, lakini matendo ya dunia yote unaiishi. Matendo ya dunia yote unaiishi. Ile ndio Ukristo ya kimwili. Ile ni Ukristo ya kimwili. Lakini wewe kama unataka uende mbinguni, unapaswa kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kujitakasa usiku na mchana, maisha ya kujitenga na dhambi, maisha ya kujisepare na vitu vya dunia. Ndugu mpendwa, mimi nataka leo niwapatie namba yangu. Mtu mwenye anajua sema mimi napenda nitubu dhambi zangu, mimi nataka nitengeneze maisha yangu, lakini mimi siyapata kwenye mimi naweza tengeneza. Mimi sijue nani mwenye mimi naweza endea kwenye ndatengeneza. Bandugu wapendwa, nimero yangu iko 438 925 11 68. Ndio nimero yangu ile. Mtu mwenye anataka kutengeneza maisha yake anitafute kwa ile nimero kwa WhatsApp, ndakuelekezea kwa watumishi wa Mungu bale wenye watakusaidia maneno ya Mungu, bale wenye watakuelekezea munjia za kweli. Haiko mimi ndio ndakufanyisha matengenezo, haiko mie. Ndakuelekezea njia mpendwa. Ndakuonesha kwenye mimi nilipitia, nikaungama zambi zangu, nikatubu zambi zangu, mpaka nifundisha kweli. Ndio namba yangu ile. Basi Mungu aendelee kuwabariki na tuendelee kutengeneza zambi zetu, tuendelee kutubu. Maandiko yanatuambia tutubu, hakuna muda tena, hatuna muda tena, tufanye haraka, tufanye haraka, muda naenda. Aseme dakika ziko zinaenda mbio mbio, haraka ziko, dakika ziko zinaenda haraka, ziko naenda haraka. Tutubu zambi zetu, hatujue nini Yesu Kristo atakuja kamata kanisa. Asitukutane tuko na mizigo ya zambi, asitukutane tuko mbuchafu ya dunia. Bapendwa, Mungu awabariki, tutakutana tena siku nyingine. Basi tunombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaweka watu wako mikononi mwako.
Ninaombea Bwana wale wote ambao watakaposikia neno lako. E Mungu wa mbinguni, fungua masikio yao Bwana. Kila mtu matasikiliza hii video Bwana, umubariki Yesu Kristo, ufungue masikio yake ya ndani na ya nje, anaposikia neno lako Bwana lipate kugusa maisha yake, neno lako Bwana lipate kubadilisha mwenendo wa maisha yake. E Mungu mtakatifu, wote ninawaombea wote ambao watasikiliza, wabariki kiroho na kimwili Kristo, watende mema na muujiza, wapate kulijua neno lako, wapate kuishi neno lako, wapate kuishi maisha ya kutubu na maisha ya kutengeneza na kutubu dhambi zao. Asante Bwana Yesu kwa kuwa mapenzi yako yatafanyika kwa walio wako. Sifa na utukufu ni vyako, katika jina lako Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.